So to speak.
Kwa hiyo tushukuru wote kwa kupata muda ulio mzuri tena.
And so we thank God for giving us a good time.
Nimesema kwamba leo nitatumia daftari zaidi.
I said I'm going to use my book more.
Lakini Marko 16:15.
The book of
Tusome kwa jina la Yesu.
Ndiyo.
Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Amen.
Amen.
Soma tena mchungaji, Rumi 1:5 mpaka 6.
Rumi
Kitabu cha Rumi 1:5 mpaka 6.
The book of Romans chapter 1, 5 to 6.
1:5 hadi 6.
Ndiyo.
Ambaye katika yeye tulipokea neema na utume ili mataifa yote wapate kujitiisha kwa imani kwa ajili ya jina lake, ambao katika hao ninyi mmekuwa wateule wa Yesu Kristo. Amen.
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 Malizia Yohana wa kwanza 5:19.
The first book of John chapter 5.
Yohana wa kwanza 5:19.
The first book of John chapter 5, 19.
19. Neno la Mungu linasema, twajua ya kuwa sisi tu wa Mungu na dunia yote pia hukaa katika yule mwovu.
Inatosha.
Amen.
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 Bwana asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Tumesoma andiko nyingi.
We have read so many Bible verses.
Tumesoma andiko tatu hapa.
We have read 3 Bible verses already.
Na katika andiko hizi tutatoa neno moja tu, wito.
And we are going to talk about a word that says calling.
Andiko ya kwanza inatuambia enendeni ulimwenguni mote
The first one says, go into the world,
mkahubiri injili kwa kila kiumbe.
preaching the gospel to every person.
Andiko ya pili ikasema ambaye katika yeye tulipokea neema na utume,
The second one said, through him we received ministries,
ili mataifa yote yapate kujitiisha kwa imani
so all the nations can obey him and believe through his name.
kwa ajili ya jina lake, ambaye katika hao
Which with those,
ninyi mmekuwa wateule wa Yesu Kristo.
you've been made the chosen generation of Christ.
Andiko la tatu na la mwisho ambalo tumelisoma linasema kwamba twajua ya kuwa sisi tu wa Mungu na dunia yote pia hukaa katika yule mwovu.
Third reading, and the last one we just read, says we know that we belong to God, and the whole world is under the rule of the evil one.
Bwana asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Nimesema kwa hizi andiko tatu ambazo tumezisoma hapa
The 3 Bible verses that we just read,
tutajifunza neno la ufupi tu, wito.
we are going to talk about a word that says calling.
Andiko la kwanza inatuambia nendeni ulimwenguni mkafanye watu wote kuwa wanafunzi. Ina maana muwahubiri injili.
The first one says, go and preach the word to all the nations.
Hii ni kauli ya Yesu.
This is the words of Jesus,
Yesu anawaambia wanafunzi, nendeni ulimwenguni mote
telling the disciples, go to the world
mkahubiri injili kwa kila kiumbe.
and preach the gospel to every creature.
Ina maana wanafunzi wamepewa ruhusa waende ulimwenguni mote
They have been given a command to go,
wapashe habari za ufalme wa Mungu kwa kila kiumbe.
to proclaim the messages of the kingdom to everyone.
Hii ni kauli ya Yesu.
This is Jesus' words.
Akawatuma watu kwenda.
Sending people to go.
Basi wale watu wakaenda.
And so they went.
Lakini andiko la pili linatuambia hivi, ambaye katika yeye tulipokea neema na utume.
But the second Bible verse says, which through him we received the grace, which through Christ
Ina maana ambaye katika Kristo tumepata kutumwa,
we are able, got the privilege of being sent.
ambaye katika Kristo tumepata neema,
In Christ we have gotten the grace,
ili mataifa yote yajitiishe kwa imani
so that all nations Can be under his rule or under his guidance.
Ina maana kwamba Yesu amesema nendeni ulimwenguni,
Meaning that Christ has says, go into the world,
muhubiri injili kwa kila kiumbe.
preach the gospel to everyone.
Shida ya Yesu, mataifa baada ya kusikia ujumbe wapate kutii Kristo kwa imani.
The problem, after the nations hearing this, they should obey Christ.
Ina maana tuwaonyeshe mataifa imani ya Yesu Kristo,
Amen.
Meaning,
imani iliyo ndani ya Yesu Kristo.
Amen.
we should show nations the faith we have in Jesus.
Ndio wito tumeitwa na Mungu, na ndio maana tumeitwa tukaambiwa nendeni.
That's the calling we have been called by Christ. And that's why we've been told to go.
Unaweza ukaitwa na usiende.
You can be called and you can deny that calling.
Kwa wale walioitwa na wakaenda, ndio wakaambiwa nendeni muwafanye watu wote kuwa wanafunzi, kuwa viumbe vipya, mataifa yote yapate kujitiisha kwa imani, mataifa yote yajinyenyekeshe chini ya Kristo kwa imani moja la kumtegemea Kristo.
To those who were called and they went, they were the ones that were told, go and make people my disciples, new creatures, nations. They can obey. They can be humbled under Christ in one faith.
Ndio maana tumetumwa.
That's why we've been called.
Lakini andiko la tatu linasema kwamba tunajua sisi tu wa Mungu.
The third Bible verse says we know that we are of God.
Sisi tulioitwa, sisi tumekuwa wa Mungu sasa.
As who were called, we know that we are of God.
Lakini dunia yote hukaa katika yule mwovu.
But the whole world sits under the devil's rule.
Bwana asifiwe.
Amen.
Somo ni wito.
It's calling.
Sisi tulioitwa na Kristo, sisi tumekuwa wa Mungu.
As who were called by Christ, we are of God.
Na ndio maana akasema nendeni mkawafanye watu wote kuwa wanafunzi.
And that's why he said, go and make everyone to be my disciples.
Nendeni muhubiri injili kwa kila kiumbe.
Go and preach the message to every creature.
Nendeni muambie watu wajitiishe kwa imani, waendelee kuniamini mimi Kristo.
Go and tell people to continue trusting me.
Ina maana kwamba Kristo alijua kabisa kwamba hawa niliowaita wamekuwa watu wangu, ndio maana wamekubali kwenda.
Meaning that they knew that these are my people, that's why they went.
Lakini kule nilikowatuma
But there where I sent them,
wako katika ulimwengu, na ulimwengu unaongozwa na shetani.
they are in the world. And the world is being led by the evil one.
Kwa hiyo hawa watu wangu walioitika nitawatuma kwa ulimwengu ambao kiongozi wao ni shetani.
And so these are my people that accepted the calling. I'm going to send them to the world.
Wale walio ndani ya ulimwengu, hawa wanafunzi wangu wawatiishe, wawafundishe neno la uzima, ili wanikiri mimi Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao.
Amen.
And so my disciples should go and proclaim the good news of Christ to the people of the world.
Amen.
Mpendwa,
Beloved,
wito wetu hatujaitwa tuwahubiri watakatifu.
our calling, we are not called to preach to the righteous.
Tunaweza tukahimizana kwa utakatifu, lakini kwa kufanya kiumbe kipya twende kwa ulimwengu.
We can correct each other, but to be made a new creature, we should go to the world.
Amen.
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 Wito wetu sisi tumetumwa kwa ulimwengu
Our calling, we have been called to the world,
ambaye inaongozwa na shetani.
which is being led by the devil.
Wale watu waliodhibitiwa mioyo yao na shetani, wale wanaofanya mioyo yao kuwa migumu wasiweze kusikiliza neno la uzima, hao ndio tumetumwa kwao.
People that have been captured. People that have been captured by the devil. Those are the ones we've been sent to.
Shida ya Kristo, tuwafanye viumbe vyote
The problem is we should make all creatures to receive the word of life and to believe in Christ.
wapokee neno la uzima na wapate kumwamini Kristo. Ndio mpango wa Mungu.
That's God's plan.
Lakini baada ya Kristo kutuita, Kristo anatuambia twende.
But after Christ calling us, He is telling us to go.
Kuna watu wameenda hawajui watafanya nini.
There are people who have gone. They don't know what they're going to do.
Hivi mtu akikwambia njoo, unakuja.
If a person tells you come, you come.
Alafu anakwambia nenda, utamuuliza niende wapi?
And tell you go, you're going to ask them, go where to do what?
Niende nikafanye nini? Amen.
Amen.
Ndio Yesu amesema nendeni mkahubiri injili kwa kila kiumbe.
Jesus has said, go and preach the message.
Sawa? Twende ulimwenguni tuhubiri injili kwa kila kiumbe.
We are going to the world to preach the message.
Sawa. Sasa kama tumekwisha kutuma twende ulimwenguni, hapa Yesu baada ya kuwatuma watu hawakuwatuma kwa njia moja Kristo.
Now, if you have been sent to the world, after Jesus sending these people, he didn't send them on one way.
Yesu hajawatuma hawa ulimwengu, hawa watu nendeni kwa ulimwengu kwa njia moja wote.
He didn't send them all in one destination. He scattered them.
Aliwasambaza kwa njia tofauti tofauti.
He gave them all different places, destinations.
Huyu anakwenda huku, huyu anakwenda huku, huyu anakwenda huku, na kila mmoja na kazi yake.
This one goes here, the other one goes the other way. And everyone had their own mission, their own purpose.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Praise Jesus.
Nimesema kwamba Mungu Yesu amesema nendeni, lakini hajatutuma twende kwa njia moja.
I have said God has said go. But he hasn't sent all of us to go the same way.
Kuna njia nyingi na kila mtu ana njia yake.
There's different ways.
Ameambiwa kwamba wewe nenda, nawe pitia hii njia na wewe pitia hii njia, lakini nendeni.
But they have all been told to go.
Na njia ziko tofauti.
And there are different ways.
Mchungaji, naomba tusome Efeso
The book of Ephesians we are reading
4:11 mpaka 14.
4:11 to 14. In the book of Ephesians, this is
Kitabu cha Waefeso 4:11 mpaka 14.
Ephesians 4:11 up to 14.
Efeso 4:11 hadi 14. Naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke,
Na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke,
hata mwili wa Kristo ujengwe, hata na sisi sote tutakapoufikia umoja wa imani
hata mwili wa Kristo ujengwe, hata sisi tutakapofikia umoja wa imani,
na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu katika kufikia kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo, ili tusiwe tena kama watoto wachanga
kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, katika kufikia kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo, ili tusiwe tena kama watoto wachanga
tukitupwa tupwa huko na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu, kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu.
tukitupwa tupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo, kwa hila ya watu, kwa ujanja.
Amen.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Haya ndio makusudi. Tumeitwa, lakini kila mmoja na wito wake.
We have been called, but everyone has their own calling.
Na ndio maana hapa maandiko yanatuambia kuna aliyepewa wito wa mtume, mwingine ameambiwa nenda njia ya unabii, mwingine akatumwa kwenye njia ya uinjilisti, mwingine ametumwa kwa njia ya walimu na uchungaji.
There is one called to be an apostle, another a prophet, another an evangelist, another a teacher or pastors.
Shida ni kwamba tuwafanye, tuwakamilishe watakatifu.
The problem, the purpose is that we should,
Ina maana yule aliyepewa kuwa mwinjilisti afanye kazi yake uinjilisti
meaning the one who was an evangelist, should do his ministry.
ili amkamilishe nani? Awakamilishe watakatifu. Aliyepewa uchungaji asimamie kwenye zamu yake ya uchungaji,
Likewise to the pastor as well.
asimame kwenye kazi yake ya uchungaji mpaka akamilishe watakatifu.
You should remain in your ministry.
Aliyepewa unabii vivyo hivyo na ualimu hivyo hivyo.
Likewise to the prophet and to the teachers.
Mpendwa, kama umepewa utume ukitamani uchungaji, umeharibu kazi yako, umeharibu wito wako.
Beloved, if you have been given a ministry and you want to go to another place, you have ruined your calling.
Simama na utume wako.
Stand in your calling.
Kama umepewa uchungaji, simama na uchungaji wako, ndio kazi yako.
If you've been given to be a pastor, stand in your pastor way they will be.
Aliyepewa huduma ya uchungaji, kama wewe umepewa huduma ya uchungaji, usipende sana huduma ya unabii kwamba na mimi nataka kuwa nabii, utaharibu unabii.
If you are a pastor, don't desire to be a prophet. You are going to ruin.
Simamia huduma yako ya unabii uliopewa, muache yule aliyepewa huduma ya uchungaji na yeye asimamie uchungaji.
Be a pastor and let the prophets be prophets.
Hii inaleta vurugu.
This brings confusion.
Simama katika wito wako mpendwa.
Stand in your calling.
Amen.
Amen.
Simama katika wito wako.
Stand in your calling.
Umepewa wito kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke.
You have been given that calling to help the Christians so that God's work might be revealed.
Ina maana utakamilisha watakatifu kwa sababu ile huduma uliyoipewa ipate kufanya kazi,
It means you're going to help the ones who already believe so the body of Christ can be built.
ili mwili wa Kristo ujengwe.
Amen.
Sijakataa kama wewe ni nabii, unaweza ukatamani uchungaji, lakini pamoja unatamani uchungaji, utamani uchungaji, unaweza kukubariki uchungaji, lakini usijifanye siku moja kuwa mchungaji.
I haven't denied if you're a prophet, you can want to be a pastor. But along with wanting pastoral work, but don't be a pastor one day.
Unaharibu wito wako.
You are ruining your calling.
Somo letu ni wito.
Our word of today's calling.
Ninakusihi kwamba kila mmoja asimame kama Mungu alivyomuita.
I want everyone to stand up in the way or in the lane God called them to.
Bwana asifiwe.
Amen.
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 Kila mmoja asimame kadiri Mungu alivyomuita, kadiri Mungu alivyomtuma.
Everyone to stand up in the lane God called them or God sent them.
Ukitaka kuleta vurugu, changanya mambo.
If you want to bring confusion, mix.
Mchungaji anaweza kubarikiwa sana na waimbaji,
The pastor can be blessed by singers, but
lakini kama hana huduma ya uinjilisti na uimbaji, anaweza kuwa mchungaji.
if he does not have that ministry of singing,
Siku akijaribu kuimba, watu hawatobarikiwa sana kama vile aliyepewa ile huduma ya uimbaji.
he can be a pastor, but when he tries to sing, people won't be blessed.
Aliyepewa huduma ya uimbaji akianzisha wimbo kila mtu anakubali, lakini ambaye hajapewa ile huduma anataka kuiforce.
And when the singer sings, everyone accepts.
Hata akianzisha wimbo Watu hawaikubali ule wimbo.
But a person who is not called, when they sing,
Anaparamia wito usiokuwa wake.
they try to go into things that they are not called to do.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Kila mmoja asimame katika wito wake.
Everyone should stand up in their lane, in their calling.
Tutalijenga kanisa.
That's how we're going to build the church.
Pamoja unaweza ukatamani wito mwingine.
You can wish to have a certain calling,
Huduma ya huyu na huduma ya huyu inatiana moyo.
a ministry of them and us.
Tunafarijiana katika huduma, lakini tusiingiliane katika huduma.
We encourage each other in the ministry, but let us not mix.
Hivyo vinamsababishi tunampa shetani nafasi.
We are giving the devil a chance.
Utawezaje kuwa mwalimu na wewe haujui kufundisha?
How can you be a teacher and you don't know how to teach?
Unatamani huduma ya ualimu lakini haujui kufundisha.
You want to be a teacher, but you can't teach.
Haujapewa ile huduma ya ualimu.
You haven't been given that ministry.
Utawezaje kufundisha mtu kama si kumpotosha? Bwana asifiwe.
Amen.
Muulize Mungu,
Ask God,
huduma yangu ni ipi kama huijui?
what is my ministry? If you don't know, so you don't come.
Usije ukaparamia. Nitakachokuomba, kama wewe ni mwalimu, basi katika huduma ya uinjilisti, ukimwelewa huyu ni mwinjilisti, msapoti katika huduma yake.
What I'm going to ask you, if you're a teacher, so support evangelists as well.
Na yule naye mwinjilisti akusapoti wewe katika huduma yako ya ualimu.
And evangelists should also support you.
Na yule naye nabii amsapoti mtume katika huduma yake.
The prophet should support the apostle.
Tusapotiane katika huduma zetu.
Let us encourage each other.
Lakini kila mmoja asimame katika wito wake.
But everyone should stand in their lane.
Ndivyo Kristo anavyotaka.
That's how Christ said or wants.
Tukichanganya mambo, tumemuingiza shetani katika huduma zetu.
If we mix, we are giving a chance for confusion.
Tunapomuingiza shetani katika huduma zetu, mafarakano yanaingia.
When there's confusion, the devil comes in.
Shida ni kwamba tumepewa hizi huduma, wapendwa, kwa ajili tuwafanye wasiomjua Kristo kuwa wanafunzi wa Kristo.
The problem is that we have been given these ministries to make people disciples of God.
Maandiko yanasema kwamba ulimwengu
The Bible says that the world
umeongozwa na shetani,
is being led by the devil,
au shetani amekaa katika ulimwengu.
or the devil is in the world, in other words.
Na ndani ya hao watu Kristo anataka kupeleka injili kwa wale watu wanaoongozwa na shetani, wamgeukie Kristo.
And within these people, Christ wants to deliver them, wants to deliver these people.
Shetani na yeye anapanga mipango yake kwa wale wa Kristo apate kuwasumbua ili waachane na Kristo waje kwa shetani.
The devil also has plans to make them go his way.
Sisi wote tunaishi katika ulimwengu huu huu mmoja.
We are all living in this one world.
Kuna vita sio vidogo.
There is a war, not small battle.
Tuna vita sio vidogo.
There is a great battle we are fighting.
Lakini pamoja tuna vita sio vidogo.
But along with this great battle,
Kila mmoja asimame kwenye wito wake.
everyone should stand up in their calling, in their lane.
Kila mmoja asimame kwenye njia yake. Usiruke kwenye njia isiyokuwa yako.
Don't go in a way that is not yours.
Umeharibisha mambo.
You are ruining things.
Hatutaweza vita hivi wapendwa.
We will not be able to win.
Hatuwezi vita hivi. Ukitoka kwenye njia yako, ukiingia kwenye njia ya mwingine, lazima mtagongana.
If you get away from your lane and enter into another lane, you are going to bump into each other.
Tutagongana.
We are going to bump into each other.
Na tunapogongana kwenye wito wetu, tunampa shetani nafasi.
And when we are bumping into each other, we're giving the devil a chance.
Tunataka Mungu atuambie nini?
What do we want God to tell us?
Ukiona mmoja anarukia njia isiyokuwa yake, wewe jaribu kumuuliza Mungu amekuita kwa sababu gani?
If you see one person going into a ministry that is not theirs, ask them, why did God call you?
Ukiona anajibu majibu yasiyokuwa sahihi, mwambie Mungu akuonyeshe njia yako utakayoipasa kuiendea ili kuwaokoa watu.
If they don't answer accordingly, tell them, ask God.
Leo hawezi kuwa mtume, kesho unakuwa nabii, kesho kutwa unakuwa mwinjilisti, kesho mtondogoo unakuwa mchungaji.
Today you can't be an apostle, tomorrow a prophet, the next day an evangelist, the next day a pastor.
Wewe mbona haueleweki?
You are not, we don't understand you.
Uko kwenye msimamo gani?
What lane are you at?
Mungu amekuita kwa sababu ya njia ipi ili uokoe watu?
How did God call you?
Tunavuruga mambo.
We are confusing things.
Tunampa shetani nafasi kwenye huduma zetu.
We are giving the devil a chance in our ministry.
Tunampa shetani nafasi kwenye miito yetu tumeitwa na Mungu.
We are giving the devil a chance.
Tusome Warumi 8:30.
The book of Romans 8:30, chapter 8, verse 30.
8:30.
Warumi 8:30.
8:30.
Tunaenda kumalizia.
Neno la Mungu lasema, na wale aliowachagua tangu asili,
Ndiyo. Na wale aliowachagua tangu asili,
hao akawaita, na wale aliowaita hao akawahesabia haki,
hao akawaita. Na wale aliowaita akahesabia haki.
na wale aliowahesabia haki hao akawatukuza.
Wale waliohesabiwa haki, Mungu akawatukuza.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amena.
Wale walioitwa
Those who were called,
Mungu akawahesabia haki.
God made them righteous.
Baada ya wewe kuitwa njoo, unakuja, ukaambiwa, baada ya wewe kuja ukapewa kazi, ukapewa huduma, ukapewa wito, ukatumwa nenda ukafanye kazi.
After them being called, come, you come. After you coming, you are given a task, a calling. You were sent, go.
Oh yes.
Baada ya wewe kukubali kufanya kazi, ukahesabiwa haki.
After accepting, you were made righteous.
Unapoitwa ukakubali mwito wa Kristo, ukapewa kazi.
When you are called and you are sent, you are given a task.
Unapoanza kufanya kazi, Mungu akakuhesabia haki.
When you start working, God found you righteous.
Na baada ya kuhesabiwa haki, Mungu akawatukuza.
And after being found righteous,
Ndivyo maandiko yanavyosema.
God glorified them.
Amen.
Sasa utawezaje kutukuzwa kama hii haki hukuifanya?
So how can you be glorified if you haven't accepted that calling?
Ina maana hii haki baada ya kutumwa, vile ulivyotumwa umeitendea haki kadiri ulivyotumwa.
It means you did what you're supposed to do.
Ndio maana nimesema kama wewe ni mtume, umetendea haki utume wako, ndio maana mwisho Mungu atakutukuza.
So if you're an apostle, you have done well, and that's why you're going to be glorified.
Utawezaje kutukuzwa kama ulivyotumwa hakufanya?
How can you be glorified what you were sent you didn't do?
Hautatukuzwa mpendwa. Tusidanganyane.
Let us not lie to each other.
Sisi wote ni waenda mbinguni.
We are all going to heaven.
Simama katika kazi yako.
Stand in your ministry, stand in your calling, so you can be glorified one day by God.
Simama katika wito wako ili utukuzwe siku moja na Mungu.
Amen.
Tukichanganya mambo, utafanya kazi bure, hautotukuzwa.
If we mix things, you are going to work for nothing.
Na nikwambie siri ya kutokutukuzwa, utakutana na mpendwa wako shetani.
Let me tell you a secret of not being found glorified. You are going to be found with your love, the devil.
Wewe umechagua mwenyewe, umepewa kazi, ile kazi ukakataa kuifanya, ukajivuruga kwenye mambo yako.
You have chosen yourself. You have been given a task. You refuse to do that task. You confused yourself.
Kumbuka shetani atakukaribisha.
Remember, the devil is going to welcome you.
Lazima tuambizane ukweli.
We must tell each other the truth.
Lakini ukisimama katika wito wako, Mungu atakutukuza.
But if you stand up in your lane, God is going to glorify you.
Amen. Simama katika wito wako, Mungu atakutukuza mpendwa.
Stand up in your calling and God is going to glorify you.
Acha kurukiarukia na sehemu isiyokuwa yako. Mwambie Mungu, niko sehemu gani?
Stop jumping from side to side. Tell God, where am I?
Uniongoze nipate kusimama kadiri njia yako uliyoniambia niende.
So I can stand up in my own lane.
Nisirukie njia ya mwingine, tutakwenda kugongana.
Otherwise, we're going to bump into each other.
Unajua tunachekwa kwa sababu gani?
You know, we are being laughed at. Why?
Tumetumwa kwa walimwengu ili tuwaokoe ulimwengu, lakini wa ulimwengu wanapotuchunguza jinsi tunavyogongana kwenye njia zetu, tumesababisha ajali.
We have been sent to the world to save the world. But when the world sees us, the way we are going, we have caused a car crash, an accident.
Tumesababisha ajali.
We have caused a crash.
Sisi kwa sisi tunagongana. Sasa tutawezaje kuwavuta wale waje kwetu na sisi tuna majeruhi huku?
As to us, we are bumping into each other. Now, how can we draw them to Christ while we are injured?
Mchungaji na mwalimu wamefanya majeruhi.
The person that